Naam, leo kama tulivyosema tunaanza darasa letu pendwa. Ni darasa la kitabu hiki cha Alqaulu Rajih fi Hukmi Alhirzi Alqurani, kauli yenye nguvu katika kuelezea hukumu ya hirzi ya Qur'ani. Hirzi ya Qur'ani. Sawa? Tukisema hirzi ya Qur'ani maana yake kharaja al-ahrazu alladhi laisa min al-Qur'an, kwa maana zimetoka zile hirizi zote ambazo kwamba sio za nini, sio za Qur'an. Tunaizungumzia hapa ni ya Qur'an. Kitabu hiki nani kakikusanya? Jamaahu akhukum Raji Afu Allah, amekikusanya ndugu yenu mwenye kutarajia msamaha wa Mwenyezi Mungu, Abu Eid Eid ibn Hussein ibn Abi Bakar. Abu Eid Eid ibn Hussein ibn Abi Bakar, hafidhahu Allahu wa raahu, amuhifadhie Mwenyezi Mungu na amchunge. Wa atwala Allahu baqaahu, na arefushe Mwenyezi Mungu uwepo wake. Hilo ndio jina la kitabu Alqaulu Rajih fi Hukmi Alhirzi Alqurani. Tunaenda moja kwa moja kwenye muqaddima. Almuqaddimatu, utangulizi. Almuqaddimatu, utangulizi. Sawa. Kwanza kabla sijasoma huu utangulizi, ningezungumza maneno haya, ni kwamba kuna mwingine yeye aweza kusema kwamba jambo hili halifai, si ndio? Si ndio? Sema jambo hili halifai. Haifai nini? Hirizi. Hirizi gani? Si umenielewa? Hirizi tu. Kama ni hirizi tu, hizo hatuzijui. Sawa. Hirizi gani? Hirizi iliyoandikwa Qur'ani, si ndio? Iliyoandikwa Qur'ani haifai. Na wewe tunga chako kama hiki cha kuweza kujibu hizi hoja. Sawa? Na wewe tunga chakoko kama hiki uweze kujibu hizi hoja zote. Sawa? Na hiki mimi sikupenda kukirefusha kwa ajili ya kuwasaidia watu. Sawa? Lakini ni kwamba jambo hili hakuna mtu ambaye hana hirizi ya Qur'ani huko nyumbani kwake. Hayupo. Si umenielewa? Haja kusudia tu, kwa sababu hirizi ya Qur'ani ni karatasi lililoandikwa nini? Mswahafu na makaratasi mangapi? Nao ni ushirikina huo. Kwa hivyo ni kuto kufahamu. Sawa? Ni kuto kufahamu. Lakini hebu kila mmoja asome, na kila atakayesoma kitabu hiki lazima kichwa chake kitafunguka kiasi fulani kwenye swala hili.
Au pia kama hakubahatika kukisoma akakisikiliza kitabu hiki, lazima kichwa chake kitafanyaje? Kitafunguka, ataweza kufahamu mambo mengi sana na kuelewa hili jambo kwa upana. Ukikataa hirizi ya Qur'ani, we choma miswafu yote, sawa? Kwa sababu gani? Ni karatasi zimeandikwa nini? Qur'ani. Lakini ni kwamba hirizi ya Qur'ani la mushkili fi, hakuna mushkili ndani yake, kwa sababu ni kitu ambayo kwamba usikitegemee kwamba ndicho kinilindacho, bali anayekulinda ni nani? Sasa hirizi ya kazi gani? Sababa. Ni nini? Sababu. Kama vile bana, mimi nataka nijenge nyumba, si ndio? Utajenga tu nyumba, huna pesa za kujengea nyumba. Sasa zile pesa ndio zijengao nyumba, au jenga nyumba ni Mwenyezi Mungu? Ni Mwenyezi Mungu, eh? Sasa huna pesa utajenga nyumba? Ujenge. Sasa zile pesa ni nini? Sababa. Ni nini? Sababu. Kwa hivyo alhirizi alquran nayo ni nini? Sababu. Kama vile wale maswahaba walivyokuwa akiwafunga watoto wao hirizi ya Qur'ani, walikuwa wanawafunga kwamba ile hirizi ndio inawalinda au ni sababu? Sababu. Hawa maswahaba watakuwa washirikina sasa. Kwa hivyo tatizo ni kusoma. Watu wengi sasa hivi wanaongozwa na vichwa vyao. Yaani kichwa chake kitakavyomwambia, kikimwambia kula bangi anakula bangi. Sawa, kunywa pombe anakunywa pombe. Ye haangalii kwamba hii pombe ni nini, dalili yasemaje, hii pombe ni haramu. Ah, lakini si tamu bwana, siyaondosha mawazo bwana. Ah, hapana, bali angalia elimu yasemaje. Halikadhalika hirizi ya Qur'ani, usiseme tu hiyo bana haramu hiyo. Haramu vipi? Ah, mimi naona tu sio halali. Waona tu kwenye kichwa chako. Je, Qur'ani ya kuambiaje ni haramu? Hadithi za kuambiaje ni haramu? Kwa hivyo lazima tuongozwe na elimu, tusiongozwe na mihemko. Umeeleweka? Al-Muqaddima, utangulizi. Alhamdulillahi alladhi anzala ala ibadihi alkitaba. Kila sifa njema ni za Mwenyezi Mungu ambaye ameteremsha juu ya waja wake kitabu, ambacho alkitaba hapa bimaana alquran. Ni nini? Quran. Hudan wa rahma, hudan wa rahmatan, hali ya kuwa ni uongofu na ni rehma. Kinaongoza nini hiyo Qur'an? Inakuongoza kukuonyesha kwamba hii ndio njia ya sawa na hii ndio njia isiyokuwa ya sawa, na ni rehma Qur'an. Waja'ala lahu fadlan adhima fi hifdhi alqulub, na Mwenyezi Mungu akaijalia hiyo Qur'ani kuwa ni fadhila kubwa katika kuhifadhi nyoyo. Qur'ani itahifadhi moyo wako wewe. Waja'ala lahu fadlan adhima, na akakijalia hicho kitabu kuwa ni fadhila kubwa fi hifdhi alqulubi wal abdani, Katika kuhifadhi nyoyo na mili.
Salamu wote ama ustadhi wangu.
Salam.
Shikamoo.
Tosha kabisa.
Mimi nataka nimwangalie shangazi.
Sawa eh? Qur'ani inahifadhi nyoyo, moyo wako unahifadhika, kwa sababu ukisoma Qur'ani siku zote moyo wako utakuwa unajiepusha na maasi. Umenielewa? Kwa sababu Qur'ani ni hudal lilmuttaqin, Qur'ani ni mwongozo kwa wale wenye kumcha. Kwa hivyo ile Qur'ani itakuhifadhi wewe na kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani hudal lilmuttaqin, ndio maana wajaala lahu fadlan adhima fi hifdhil qulubi, katika kuhifadhi nini? Nyoyo. Qur'ani inahifadhi moyo wako kujiepusha na kumwasi nani?
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wal abadani, ongeza nuni hapo. Wal abadani, na kuhifadhi nini? Mili. Qur'ani inahifadhi nini? Mili. Qur'ani inahifadhi mili, mili inahifadhika. Sawa? Qur'ani ukiisoma asubuhi, mfano ukasoma zile kul zile kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu, basi ule mchana wako mzima utahifadhika. Unaelewa? Utahifadhika na kila shari mchana mzima. Umeelewa? Halikadhalika ukasoma wakati jua linataka kuzama, ukasoma qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, utahifadhika wewe mpaka asubuhi inafanyaje? Inaingia. Sio hivyo tu, ukasoma Ayatul Kursi asubuhi, Mtume asema ukasoma Ayatul Kursi asubuhi, sawa eh? Basi mchana mzima wewe utahifadhika na kila shari mpaka jua linafanyaje? Ukisoma Ayatul Kursi wakati jua lazama, utahifadhika na shari wewe mpaka nini? Mpaka asubuhi. Kwa hivyo Qur'ani ni inahifadhi mtu kuepukana na nini? Qur'ani inahifadhi nyoyo na inahifadhi nini? Miili. Warafa qadrahu fauka kulli kalamin wa kitabatin, Mwenyezi Mungu akanyanyua kile cheo cha Qur'ani, akanyanyua lile daraja la Qur'ani juu ya kila maneno na maandiko. Hivi kuna maneno ambayo yanaweza akakuta utukufu wa Qur'ani? Hakuna eh? Kuna maandiko ambayo yanaweza kukuta utukufu wa Qur'ani? Hakuna eh? Basi Mwenyezi Mungu amenyanyua Qur'ani hivyo, akanyanyua warafa qadrahu fauka kulli kalamin wa kitabatin. Mwenyezi Mungu amenyanyua utukufu wa Qur'ani, daraja la Qur'ani zaidi ya kila maneno na maandiko. Wassalatu wassalam, na rehma na amani, ala Sayyidina Muhammad, zishuke juu ya bwana wetu Muhammad. Ambiwa atulie. Zishuke juu ya bwana wetu Muhammad sallallahu, ateremshe rehema Mwenyezi Mungu, alaihi, juu lake, wasallama, na ateremshe amani. Alladhi ba'athahu Allahu rahmatan lil alamin, ambaye amemtumiliza yeye Mwenyezi Mungu rahmatan lil alamina, kuwa ni rehma kwa ulimwengu mzima.
Alladhi ba'athahu Allahu rahmatan lil alamin, ambaye amemtumiliza yeye Mwenyezi Mungu kuwa ni rehma kwa ulimwengu mzima, kama Mwenyezi Mungu anaposema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutumiliza wewe Mtume Muhammad isipokuwa wewe ni rehma kwa ulimwengu mzima. Kila ambaye kwamba yeye anataka kuingia katika Uislamu basi lazima atapata rehma ya nani? Kwa kutaka kwake kuingia katika Uislamu na kufuata yale maamrisho ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuacha makatazo yake. Kwa hivyo Mtume ni rehma kwa ulimwengu mzima, Waislamu ni rehma kwao, wasiokuwa Waislamu, makafiri wote ni rehma, Mtume ni rehma kwao. Sawa. Mtume ni rehma juu ya kila kitu. Miti, Mtume ni rehma. Wanyama, Mtume ni rehma, kwa sababu amefundisha jinsi gani ya kuweza kuishi Muislamu na Muislamu mwenzake. Upendo aliofundisha kati ya Muislamu na Muislamu mwenzake, upendo aliofundisha kati ya Muislamu na asiokuwa Muislamu, kuishi naye kwa wema, hata kama sio Muislamu, madamu haupigi vita Uislamu. Sawa. Mtume amefundisha uishi naye kwa wema. Wanyama, mbwa hata kama mbwa akiwa hang'ati watu, wewe huruhusiwi hata kufanya kumpiga, acha kumuua mbali, kumpiga huruhusiwi kumpiga. Kwa sababu gani? Hang'ati watu. Kwa nini wampiga? Amekosa gani? Amefanya kosa gani? Sawa. Kuna viumbe ambavyo kwamba vimeruhusiwa kuuliwa. Kwa sababu gani? Vina madhara. Lakini kile ambacho kwamba hakina madhara waruhusiwa kukiua? Hapana. Kwa hivyo Mtume ni rehma juu ya kila kitu, ni rehma kwa ulimwengu mzima. Wabayana linnasi fadla alqur'ani alkarim, na akabainisha kwa watu ubora wa Qur'ani tukufu, wa asrarahu, na siri za Qur'ani. Qur'ani na siri na khawasi zake bana. Sawa. Qur'ani hii hii inatuonya, Qur'ani hii hii ni dawa. Sawa. Qur'ani hii hii Qur'ani unaisoma Qur'ani hiyo ni mwongozo, sawa, ni maonyo, ni makatazo. Lakini Qur'ani hiyo hiyo ukisoma nini? Ni dawa. Fi shatta al-ahwali, katika hali tofauti tofauti. Wa ala alihi, na juu ya ndugu zake, wa sahabi, na masahaba zake, ajimaina, wote, watabiina, na wenye kumfuata, watabiina lahum, na wenye kuwafuatia wao, biihsanin, kwa wema, ila yaumiddin, mpaka siku ya malipo. Fabaad, na baada ya hayo, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma ambaye si mwingine bali ni Mtume Muhammad. Hadha alkitabu jaa liyubayyina hukma wa jawaza istimali tamaimil Qur'an. Hadha alkitabu, kitabu hiki, jaa liyubayyina hukma wa jawaza istimali tamaimil Qur'aniyya, kimekuja kwa ajili ya kubainisha na kuweka wazi hukmu na kufaa kutumia hirizi ya Qur'ani. Ma bayani al-adillati shar'iyya, pamoja na kubainisha dalili za kisheria, min al-Qur'ani al-Karimi, zinazotokana dalili hizo na Qur'ani tukufu, wa sunnati nabawiyya, na hadithi za Mtume Muhammad,
Sallallahu alaihi
wa a'ra al-ulamai wa a'ra'i al-ulamai al-mujtahidina fi hadha al-bab, na rai mbalimbali za wanavyoni wenye kujitahidi katika kueleza hirizi ya Qur'ani hukumu yake ni nini. Tutazileta rai za wanavyoni hao. Waqad sa'a al-muallifu ila ardhi al-mas'alati biwuduhin ma mura'ati ad-diqqa warujui ila al-masadir al-mawthuqa. Waqad sa'a al-muallif, hakika amekwenda muallif, mtunzi. Al-muallifu ni nini? Mtunzi. Ila ardhi al-mas'ala, katika kuweka wazi mas'ala. Mas'ala haya biwudhuhin, kwa uwazi sana, ma muraati diqa, pamoja na kuchunga usahihi wake, usahihi wa masala haya hayakuwekwa wekwa tu. Warujui ila almasadiri almawthuqa, na kurudi katika masadiri zenye kutegemewa, sawa, na kurudi katika masadiri zenye kutegemewa. Liyakuna hadha alkitaba marjian, ili kiwe kitabu hiki ni marejeo, liman arada taarufa ala ahkami tamaimi alquraniya, kwa yule anayetaka kufahamu hukumu za hirizi ya Qur'ani ni nini. Kitabu hiki kiwe ni marejeo kwa yule anayetaka kujua hukumu za hirizi ya Qur'ani kwamba ni nini. Wastikhdamatiha ash-shar'iyya, na kuzitumia kisheria, kwa sababu kuna mwingine pia aweza akajua. Eleweka jamani, eh? Wastikhdamatiha ash-shar'iyya, na kuzitumia kisheria. Kuna mtu mwingine inawezekana anajua hirizi ya Qur'ani inafaa, sawa, lakini hajui namna ya kuzitumia. Umenielewa? Hajui kwamba yatumikaje kisheria. Sawa. Akishaiweka pale juu ya mlango wake pa, sawa, aweza akaitundika pale juu karatasi ile, labda limeandikwa nini? Qur'ani, Ayatul Kursi ile imeandikwa, akaiweka pale juu ya mlango pa. Sasa akaona kwamba pale nyumbani kwake hapatwi na matatizo yote, hapatwi na shari shari zozote. Akahisi lile karatasi alotundika pale juu ya mlango ndio sababu kwamba yeye hapatwi na tatizo. Kumbe sio hivyo, si umenielewa? Bali lile nini, sababu tu.
wasallam.
Hufai wewe nafsi yako kuitakidi kwamba lile ndio linalokufanyaje, Hapana, ujue tu kwamba ile ni sababu. Umenielewa? Hiyo ndo namna ya kutumia hirizi kisheria. Uiweke pale juu ile karatasi la Qur'ani. Kama nyumba inapata na matatizo hayakwishi pale ndani matatizo, ile Qur'ani iandike iweke pale juu ya mlango, lakini usiitakidi kwamba ile Qur'ani pale juu uliweka pale juu ya mlango ile ndo inafanyaje, inakukingeni na matatizo. Hapana, bali anayekukinga na matatizo ni nani? Mwenyezi Mungu. Bali ile pale nini? Sababu tu. Umeelewa vizuri? Imam Maliki alikuwa mtu labda anakuja anaumwa na kichwa, basi huchukua Qur'ani humfunga nao kwenye kichwa, afu kisha yule mtu anafanyaje? Anapona. Sio, umenielewa? Sawa. Qur'ani ni dawa, lakini haimaanishi kwamba sasa akishamfunga mtu pale ndio sasa yule mtu ategemee kwamba ile Qur'ani ndio ilofanyaje, ilomponya. Hapana, bali walomponya ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiitegemee kwamba ile Qur'ani, ile karatasi uliofungwa pale ndio ikukingawa. Hapana, bali alokukinga ni Mwenyezi Mungu peke yake. Ile karatasi ni nini? Sababu. Sababan. Nasalullah an yanfa bihadha al-amal. Tunamwomba Mwenyezi Mungu anufaishe kwa kazi hii, waj'ala amalahu khalisan liwajhihi alkarim, na ajalie kazi hii iwe ni yenye kutakasika kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu mtukufu. Wayusarrifa bihi kulla sharri, na aondoshe kupitia kitabu hiki kila shari, wa makuruhin, na makuruhu maudhi, an qari'ihi, kuepuka kutokana na msomaji wake, wa muktanihi, na mmiliki wa kitabu hiki. Tusemeni amin. Inshallah. Mwenyezi Mungu, yani Mwenyezi Mungu ajalie kitabu hiki mtu akikisoma basi kimuondoshee kila shari, matatizo, yule msomaji wake na mmiliki wa kitabu hiki. Inshallah, kwa leo tutaishia hapa. Nadhani kidogo mmeelewa makusudio ya kutungwa kitabu hiki. Ndo hayo. Hadha alkitab jaa liyubayina hukma wa jawaza istimali tamaim alqur'aniyya ma bayani aladillati ash-shar'iyya min alqur'ani alkarim wa sunnati an-nabawiyya wa a'ra'i alulamai almujtahidina fi hadha albab. Wa qad sa'a almuallifu ila 'ardi almas'alati biwuduhi ma mura'ati ad-diqqa warujui ila almasadir almawthuqa liyakuna hadha alkitab marji'an liman arada at-ta'arruf ala ahkami at-tamaim alqur'aniyya wastikhdamatiha ash-shar'iyya. Nas'alullah an yanfa'a bihadha al-amal wa yaj'ala amalahu wa yaj'ala ilmahu khalisan liwajhihi al-karim wa yusarrifa bihi kulla sharrin wa makruhin an qari'ihi wa muqtanihi. Inshallah, hayo ndo sababu ya kutunga kitabu hiki, tubainikiwe hukumu na kufaa kutumia hirizi ya Qur'an. Sawa. Siku zote kujua kitu si mpaka ukitumie, bali kujua hukumu ya kitu inakusaidia Usiwe ni mpingaji pingaji wa hovyo hovyo, bali uwe ni mtu uliokuwa makini. Kama mimi mpaka leo nimetunga kitabu lakini sijawahi kutumia. Sio, umenielewa? Mpaka leo nimetunga kitabu, nimeandika kitabu na sijawahi kutumia. Sawa? Haimaanishi kitu huli basi ukiite kwamba ni haramu. Nikiwa na shida nitatumia. Sio, umenielewa? Nitatumia. Mfano sasa nina kitu cha nataka niandikiwe hirizi ya Qur'ani, nitatumia. Kwa sababu gani? Halali. Sio, umenielewa? Situmii kwa sababu sasa hivi bado nazo alhamdulillah, nimejaliwa auradi mbalimbali. Sawa. Lakini hata kuja mtu hapa yeye maskini ya Mungu hajui uradi hata huu, na ana tatizo la msumbua na kanenda rudi, nimwambie nenda kafilie mbali? Hapana. Bali nitafanyaje? Nitamwandikia, nitampa aende akapone. Si umenielewa? Nitakachompa tu ni nasaha kwamba jifunze kusoma Qur'ani, jifunze nyiradi mbalimbali, lakini sintomwacha nimwambie nenda kafilie mbali, ili hali kitu kipo kilichoruhusiwa. Namwandikia Qur'ani, namwambia nenda kapone bwana mkubwa. Umeeleweka? Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila jambo tulitatue kwa ilmu na tusikurupuke kuhukumu mambo, isipokuwa kila jambo tuweze kulihukumu kwa ilmu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.